Kwambia tutakaporejea hapa baada ya kutoka kwenye anga za kimataifa, hapa ndani utakuwa na ugeni mzito na tayari ugeni wetu tayari wapo ndani hapa, Kay Mziwanda pamoja na Hassan Mikidadi. Kwema, mnavutia kwanza na jezi zenu.
Kwema kabisa. Kila mtu anavutia kwake.
Napendeza.
Yeah. Kwema kabisa lakini
Ya, Mungu ni mwema, tunashukuru.
Namshukuru.
Maisha yanaendelea.
moja kwa moja, hebu kwanza tutambulishe kabla hatujaanza kuingia kwenye mjadala wetu, tutambulishe peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikanaje Kai?
Mi natumia Kay Mziwanda, Kay Mziwanda mwisho ina moja pale.
Okay. Hassan?
Mimi natumia Hassan Miki Official.
Okay. Hassan Miki Official, Kay Mziwanda inamaliziwa na moja.
Na moja mwisho.
Moja maana yake nini?
Unajua baada ya kuwa Kay Mziwanda peji nyingi zimefunguliwa.
Ah, okay.
Kila mtu ni Kay Mziwanda, na ubaya zaidi ni kwamba watu wanatumia mpaka profile yako, yani kwa maana ya picha zako. So huwezi kumkataza mtu kwa sababu ni watu ambao wana show love na wewe, wanaonyesha ni kwa namna gani wanakurespect, wanakuappreciate.
Yeah.
Huwezi kumkataza mtu. Kwa hiyo nimeamua kuweka page yenye utofauti. Kwa hiyo ukisearch zitakuja Kay Mziwanda nyingi, lakini ya kwangu ina moja, lakini ya kwangu pia ndio ina followers wengi ukiachana na hizi page nyingine ambazo zimefunguliwa.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Aha, niambieni kwanza. Kuna kwema lakini hapa nilivyowakalisha hapa hamna au ningie katikati hapa?
Hapana, hapana shida.
Hapana, hamna baya, hamna
Sisi hatuna ugomvi.
Hamna baya.
baya, hamna baya.
Hamna baya. Maana sijaikawa ni vita hapa.
Hamna baya.
Hapana.
Uzuri ni kwamba si ni watani wa jadi na mpira sio uadui, unajua. Mpira unawakutanisha watu, mpira unawaunganisha watu, mpira ni furaha. So vita yetu inakuwa tunapokuwa uwanjani, kwa maana ya timu mbili zinapopambana, lakini tunapotoka kuna maisha baada ya mpira.
Yes.
Ya, kuna watu ambao ni watu wa Yanga wanafanya kazi na watu wa Simba, kuna watu wa Simba wanafanya kazi na watu wa Yanga. Kwa hiyo hata leo tumekuja hapa kuzungumzia soka, hukuita mtu wa Simba au mtu wa Yanga peke yake. Umeona kwamba ni jambo la busara kuwaita miamba miwili wote waje kuzungumzia soka.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la msingi, sidhani kama kuna matata. Hizo zama za mpira ni ugomvi, kupigana makofi na nini zilikuwa zamani. Na mpira umekuwa ni biashara, na kwenye biashara lazima kuwe na friends. So ipo hivyo. Ukichukulia tu mpira kawaida kawaida unaweza kusione manufaa yake, lakini kwa sisi watu ambao tunafanya kazi na watu wa Yanga na tunaona. Kwa hiyo kuna maisha baada ya mpira. Yeah.
Hassan, hebu tukizungumzia sasa ushabiki kwa ujumla, wewe unaionaje hapa nchini Tanzania?
Naam. Kwa hapa nchini Tanzania ushabiki sasa hivi, yani tuseme kwa, yani tukiacha Tanzania, Afrika Mashariki, kwa sisi kwetu hapa Tanzania tuna vibe kubwa sana ukiangalia katika nchi za Afrika Mashariki. Na ndio maana kama mlifuatilia walitangaza kwamba Tanzania tuko katika nchi 10 bora zenye mashabiki wanaojituma sana kuja uwanjani nini. Unaona, kwa hiyo sisi tunaupenda mpira alafu pia tunaujali. Isipokuwa miaka ya nyuma kuna baadhi ya wazee wetu hawakutaka mpira kuupeleka kama unavyokwenda kwa sasa. Sasa hivi mimi natamani hata timu zote za Tanzania watu wangewekeza pesa, tungefika mbali, kwa sababu sasa hivi nikiangalia mpira, yani mtu, yani ukienda uwanjani wewe mwenyewe unaona raha yake yani. Tofauti na zamani. Zamani mpira tulikuwa tunausikia kwenye redio mara moja moja, hata kwenye TV, yani mechi za Simba na Yanga tu ndio tulikuwa tunaona kwenye TV, lakini sasa hivi kila kona mpira umetawala.
Simba upo kimataifa.
Wapo kimataifa ndio si
Mbona umecheka? Inakupa changamoto yoyote unawasapoti au labda wewe kwa upande wako ukiona Simba ulienda uwanjani kwanza juzi?
Okay. Unajua nikwambie kitu, juzi sijaenda, ila nikwambie kitu, Simba na Yanga bwana, kwenye upande wa kuwasupport, mnapokuwa mtu ipo kimataifa au anatoka nje, huwa inaleta ukakasi sehemu moja. Pale unapotaka kumsupport mwenzio, yeye analeta maneno ya kejeli. Kile ndio kinachotuumiza.
Anakuambia bwana wewe matopeni.
Nakwambia wewe bwana, mimi niko mbele sasa hivi mimi inauma.
Wamchangani.
Kwa hiyo nafikia hatua ndo tunaombeana mabaya. Kama nakumbuka enzi zetu kina ulikuwepo msemaji wetu Jerry Muro. Alikuwa anapenda sana kuwaita matopeni, walikuwa na mind sana. Na tulipokuwa wakija uwanjani sisi tulikuwa tunawapokea vizuri tu, ila maneno ya kejeli alikuwepo. Sasa na wao kwa sasa kwa hii miaka 4 hapa tulipokuwa tupo tunafanya vibaya, nao pia wamerudisha, yani wamelipiza kisasi. Tukaenda vile vile. Sasa tukiwa tunaenda hivi Kiufupi yani kusapotiana sisi haitowezekana. Tutaendelea kuwa ni wapinzani, tutaendelea kuwa ni wabishani hivyo hivyo. Lakini mimi huwa naomba siku zote watu bishane kwa hoja, tusibishane kwa ngumi. Itakuwa vizuri zaidi kwa sababu ikifika hatua kwamba tunatoka kwenye furaha alafu tukaenda kwenye ngumi inakuwa haipendezi.
Kwa hiyo kwa kifupi hasa ni wewe bwana, Simba inapocheza ilivyocheza mfano juzi na RS Berkane, wewe ulikuwa shabiki wa RS Berkane? Si ndio manake, ndio manake. Kubali tu, hamna kubwa.
Kiufupi ndio mimi sikuwa support. Maana hata alipopata goli, ile goli mimi nilijadili nikaona kwa kweli ni goli limeshaingia, lakini kulikuwa na mapungufu yake, alafu pia na wao walipata goli nao likaleta mushkeli likanyimwa. Basi ikaonekana basi tuiache kama alivyotokea, ila ndo mpira, tuendelee na mpira. Ndo mpira wetu wa Afrika.
Kai, hii kwako ikoje? Ya kwamba shabiki endapo Yanga ikiwa inacheza kimataifa basi Simba ataishabikia ile timu pinzani, lakini vile vile inaenda kwa Yanga.
Okay. Kwanza inabidi uelewe kuna aina nyingi ya mashabiki.
Yes.
Mashabiki tumejigawa sana. Kuna mashabiki wa mpira ambao wale watu ambao wanaelewa nini maana ya football. Alafu kuna shabiki wa matokeo, alafu kuna shabiki wa upenzi tu. Yeye anapenda furaha tu muda wote. Hapendi kuona timu inapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo hao ni baadhi ya mashabiki ambao tumejigawa. Na shabiki mwingine ni shabiki wa Simba na Yanga. Anajua tu kuna dabi ya Kariakoo. Hajui kwamba Simba leo inacheza labda na timu gani, Simba inacheza labda na Mtibwa na Kagera, labda inacheza na Waarabu leo. Kwa hiyo huyo mtu haelewi, anachojua yeye ni kwamba leo kuna dabi kwa maana ya Simba na Yanga. Umeelewa? Kwa miaka karibuni hivi soka limekuwa likiwateka watu sana. Moja kati ya sehemu ambayo imeongeza ile amsha kubwa ya kiburudani ya soka ni upande wa mpira. Sasa hivi tumekuwa na mashabiki wengi. Sasa hivi hata wambea wa Instagram wanashabikia mpira. Kitu ambacho mwanzoni hakija kuwepo hicho. Na hiki kimekuja, si kimekuja tu from nowhere. Ni kutokana na uwekezaji ambao watu wamewekeza kwa maana ya matajiri na mabilionea, kwa sababu kwenye soka sasa hivi kuna tajiri, kuna matajiri afu kuna bilionea. Bilionea ni mmoja tu kwenye soka la Tanzania.
Okay.
Of course, na hatuzungumzi tu kwa maneno, tunazungumza kwa fakti ambazo zipo kwenye record. Na ukitaka uthibitisho unaweza kutembelea Forbes wanasemaje kuhusiana na kati ya bilionea na tajiri. Hakuna tajiri, hakuna bilionea ambaye ni muuza duka. Mabilionea wana mabiashara makubwa makubwa. Ukiwa tajiri alafu ukawa ni muuza duka, wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya tajiri na bilionea kwenye soka. So mpira wetu sasa hivi umeingia kwenye upande wa biashara na watu wanawekeza fedha kubwa, na ifikie mahali watu waheshimu hawa wawekezaji kwenye soka letu. Unaweza ukatazama ni kwa namna gani hii inaizungumza kwa nchi nzima, kwa maana ya Tanzania. Biashara walitakiwa kwenda kucheza mechi ya ugenini, ile ilishindikana kutokana na fedha.
Yep.
Hili ni jambo la aibu sana ikiwa kama nchi, na ni jambo la aibu kwenye tasnia ya mpira. Yaani kuna watu wanaweza wakalichukulia ile jambo ni jepesi, lakini kwa wapenda football na watu ambao wanajua mpira in deeply kabisa, hili ni jambo la udhalilishaji katika sekta ya soka. Tunaonekana kwamba hatuko serious. Yaani watu wanakosa ndege ya kusafiri kwenda kucheza mechi ya marudiano. Ni kama kitu cha aibu, na ni aibu, sio ni kama, ni aibu. Hawa mashabiki ambao unawazungumzia ambao tumejigawa, wengi wao wanaweza kulichukulia swala ambalo limetokea kwa biashara ni swala la kawaida, lakini watu ambao tunaelewa maana ya football, ambapo hata timu ikipata matokeo ambayo hayaridhishi, unaelewa ya huu ni mpira. Lakini shabiki ambaye unamuona leo amesimama kwenye kamera akazungumza vibaya kutokana na timu kupata matokeo mabovu ama kuto kupata matokeo ya kuridhisha, huyo ni shabiki wa matokeo tunamuita, sio shabiki wa mpira. Shabiki wa mpira lazima uelewe kuna kufungwa, kudraw na kushinda. So lazima upitie vipindi tofauti. Swala la sisi kuto kuwasapoti Yanga kimataifa, hiyo ipo, yani automatically ipo kwamba watu wanasema adui yako muombe njaa.
Yeah.
Inabidi ifikie wakati mimi huwaga nazungumzaga siku zote, kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi, na kuuliza unafanyaje mpaka unafika pale sio dhambi. Wakubali wakatae, Simba imekuwa bora sana 4 years, na tunakwenda Na mlolongo huu kwa takribani miaka ijayo tunataka tuiweke Tanzania kwenye ramani kubwa ya soka duniani, kwa sababu Afrika sidhani kama kuna mtu ambaye haifahamu Simba Sports Club. Narudia tena, hatuzungumzi kwa maneno, tunazungumza kwa rekodi. Huyu ulioletea leo ni unamuonea, yani sio mziki wangu.
Hassan, ni kweli? Hassan, unakubali hiyo?
Unamuonea Hassan, of course, unamuonea. Lakini si maono, ila tukija kwenye ukweli unamuonea Hassan.
Hayo ni maono yake, lakini hawezi kumbishi.
Yani ni kama unaua mende kwa kutumia nyundo. Lakini okay, nitaenda naye vile ambavyo anataka, lakini uzuri ni kwamba tunalizungumzia soka. So
Hassan, usikubali.
Hapa.
Usikubali Hassan.
hapana, yani Hassan mwenyewe ukimwangalia sio mtu wa haya mambo. Yani sio muongeaji. Yani umemuonea, yani umemfungia mziki mnene, wenyewe wanasema mziki ambao ni waunganishe mashabiki hao wenye majina wa upande wao asilimia kubwa, alafu umlete wawasimamishe na K Mziwanda mmoja, na ukiwasimamisha
Mbona umekaa kimya Hassan? Unajua unaniangusha.
Mimi namsikia, anachambua, mimi namwangalia.
no, yani hana
Yaani sasa anachambua na kuchambua wewe sasa hivi.
Hassan hana cha kuzungumza, unanielewa?
Mimi namsikiliza hapo.
Hana cha kuzungumza kwa sababu kwanza Hassan ni shabiki yangu.
Okay.
Yani sasa yeye mwenyewe ananitazama mimi kama role model wake.
No. Okay.
Sasa atabishana vipi na role model wake? So tukizungumza kwenye habari za Simba na Yanga kutoka kusapotiana kimataifa, it's okay, lakini wanachokosea ndugu zetu ni kwamba ni kitu cha ajabu sana. Sisi na wao tuko tofauti. Hata ukituangalia mashabiki wa Simba, sisi ndio mashabiki pekee ambao tumesoma. Hata tunapozungumzia kwenye swala la football, hebu niletee shabiki wa Yanga ambaye atazungumza. Yaani mimi katika mashabiki zao wote at least labda Jimmy, at least. Yani at least kwenye zile 100% labda ya, no, na mrespect as my brother, lakini tunapokuja kwenye swala la soka anabidi anipishe kidogo.
Kwamba hata Jimmy haingii kwako. Okay.
Yeah, of course tuzungumzie kwenye hoja.
Unajua Hassan, mimi unajua mimi nakuteza, unamwacha Kai anakumaliza hapa.
No, yani
Alafu au hujui kama tuko live.
Unajua nikwambie kitu.
Inawezekana, unajua inawezekana Hassan hujui
Unajua
no, unamwonea
kama tuko live.
mtu anapokuwa anarukaruka siku zote wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Hasani.
Okay.
Sasa unapoenda, yani huko unakoenda naona kama anaenda mbali zaidi, kwa sababu unapoongea mpaka kina Jimmy Kindoki na wengineo. Aisee, kuna watu wanaongelea mpira Yanga.
Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Kuna watu wanaongelea mpira na akikaa anachambua mpira, yani unakaa unasema huyu jamaa kweli kasoma.
Kwa nini nimemtaja Jimmy Kindoki? Ni mmoja kati ya my brother ambaye namu appreciate. Umenielewa? Lakini inapokuja swala la soka, tukikaa mimi na Jimmy, haijalishi Jimmy ameanza kufuatilia mpira kwa muda mrefu. I don't know, lakini mimi namwangalia. Kuna wakati yuko right, kuna wakati unaona kabisa, unajua watu wanapokupa hadhi fulani, jaribu kuiweka, kuibalance hiyo hadhi. Yaani K Mziwanda leo kuna watu nikisimama nikizungumza wanasema ya Simba imeongea. Yaani sio K Mziwanda ameongea, Simba imeongea. Kwa hiyo yani kuna ule uthamani, yani tuna tofauti mkubwa sana. Yani sisi mashabiki wa Simba tukisimama, kwa mfano umtazame mtu kama Agi Simba akizungumza, anachambua mpira. Mnielewa? Hebu nitafutie mwanamke yoyote wa Yanga ambaye anaweza kusimama na kulichambua soka.
Hii thamani unayoizungumzia K, ni mmepewa na klabu yenu kwamba klabu ya Simba sasa imewaweka nyinyi karibu kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ukimleta. Okay.
Mnapozungumza tuzungumzie hiki na hiki na hiki, au ni utashi wenu nyinyi wenyewe mashabiki?
Mimi nafikiri moja kati ya kitu ambacho leo nikisimama na kuzungumza, umeniita hapa leo si kwa sababu ya kitu chengine, umeniita hapa kwa sababu ya Simba Sports Club. Klabu yangu imenipa heshima kubwa sana. Yaani ninapokuwa uwanjani kutazama mpira na hata kwenye jamii kubwa. Leo hii sidhani kama kuna mkoa ambao nitakanyaga ambao haumfahamu K Mziwanda ni nani. So klabu yangu imenipa heshima hiyo, na imenipa heshima hiyo. Hebu nichagulie, nitajie mshabiki yoyote wa Yanga ambaye alishawahi kusimama kwenye siku ya mwananchi akazungumza chochote. Si jambo rahisi, si jambo linakuja tu from nowhere. No, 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 no. Unaposimama na kuzungumza, kuhutubia uwanja ambao umejaa takriban ya watu 60,000 na mamilioni ya watu wakitazama kwenye TV, hilo ni jambo kubwa sana. So klabu yangu mimi imenipa heshima.
K, naweza nikakujibu. Unasema kwamba unajua huyu anajua tasnia yake.
Unajua huyu kilichompa nafasi hiyo, hata sisi tunao ambao wamekuwa kwenye tasnia hiyo na wao wamepewa nafasi kwenye siku ya mwananchi na wakazungumza.
Mhm. Mm.
Unaona? Yupo huyu ni najua yupo kwenye tasnia ya habari.
Yes.
Okay.
Unajua?
Yes.
Tunao sisi, tunao wakina Maulidi Kitenge wanasimama pale.
Mhm. Mm.
Yupo nani Kadab nani Yanga,
Kwani Maulidi Kitenge ni Yanga? Ah, okay.
Abdakadabla wa Clouds anaongea pale, naye ni mwanahabari. Kwa
Nine Yanga.
Na ni Yanga.
hiyo naye ni Yanga
Okay.
Okay.
ndio.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninavyokuambia, unavyosema kwamba hakuna mshabiki, wale ni mashabiki kwa sababu wale hawana uongozi ndani ya Yanga.
Mm.
Unaona wale pale wanaongea kama mashabiki, wanapewa nafasi, wanatangaza, wanaongea, yani kila kinachoongelewa pale wanaongea kutokana ni kwamba wana ushabiki.
Mm.
Unaona? Wewe ulipewa nafasi ya kuongea kwenye tamasha lenu la Simba Day kutokana na kwamba wewe naye ni mshabiki, alafu upo kwenye tasnia, bi maana wewe kuna kitu kinakupush.
Sidhani kama hiyo ndio sababu.
Sawa, hebu kwanza tutoke huko.
Serious.
Hebu unajua kuna hii kasumba ambayo sasa hivi inaendelea kwamba kukiwa kuna mechi hizi za kimataifa ni pale pale tunasalia ambapo kuna upinzani ambao unaonekana gawazi wa Simba na Yanga. Kuna ule utaratibu wa kwenda kupokea timu. Inawezekana Simba hivi karibuni haijafanya kwa sababu Yanga haijawa na,
Sio hivi karibuni, sio utaratibu wetu.
Subiri.
labda ni kwa
Haijawahi kutokea.
Subiri.
sababu Yanga haijashiriki.
Labda unaweza kunipa klipu yoyote inayomuonyesha shabiki wa Simba
Na kujibu kwa hilo.
Mm.
amekwenda airport kumpokea mpinzani ambaye anakuja kucheza na timu ya nyumbani.
Mm. Mm.
Never. Ndio maana nimekwambia katika mashabiki ambao tumesoma ni mashabiki wa Simba.
Na kujibu kwa hilo.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kupoteza muda kwenda kupokea wageni, na huu ni utaratibu wao, na mara nyingi huwa sasa hivi at least wanakwenda wawili wawili, watatu watatu. Kuna wakati wanakwenda group, yani ni watu ambao wameshajiwekea kwenye kitengo cha mapokezi, na sisi tunawashukuru sana kwa sababu mara zote wanapowapokea wageni wanachoambulia ni kipigo tu. Yani Simba ndio timu ambayo imeifanya Tanzania iwe kwenye ramani ya soka Afrika. Hatuzungumzi kwa maneno, tunazungumza kwa vitendo na vinazungumza vitendo. Yaani leo hii nikikwambia Mziwanda, nikisimama nikasema Simba imeiweka Tanzania kwenye ramani ya soka Afrika, na kama Simba itapotea kwenye ramani ya kwenye haya mashindano ya kimataifa, basi Tanzania itapotea kwenye soka, kwenye ramani ya Kiafrika.
Hebu
Labda atupe hoja yake.
Sio kweli.
tusikilize Mikidadi.
Sio kweli.
Labda tupe hoja.
Kwenye upande wa kupokea, waliwahi kumpokea Esperance.
Mm. Mhm.
Wamekuja kucheza hapa, waliwapokea. Wamekuja kucheza na Yanga, waliwahi kuwapokea TP Mazembe.
Mhm.
Mpaka jezi za TP Mazembe walivaa uwanjani.
Mm.
Kuna mechi wanaingia bure. Tumewalipia sisi uwanja mzima, wameingia bure. Kama nakumbuka hiyo mechi tunafungwa goli 1 dakika ya 80 kama sijakosea. 80 70. Wanashangilia. Wanashangilia, sisi tukawaambia sawa shangilieni, sisi tumewalipia viingilio, jezi mmevaa na wala sisi hatujawafukuza. Ile nakumbuka mechi iliyopita ya majuzi. Kuna mechi walicheza hapa wakashinda goli 3-1. Ile mechi walipiga washabiki wetu. Ila sisi tukatulia. Ila hawa hapa.
Ile mechi na ASEC.
Unajua sisi tukwambie, sisi ndio wenye mpira wetu wa nchi hii.
Ndio hiyo anaizungumzia ya 3-1.
Sisi ndio wenye mpira huu.
Okay.
Yaani mpira wa nchi hii, ukitaka kujua mpira wa nchi hii watu walioubeba ni watu gani, utajua ni Yanga, Dar es Salaam Young Africans.
Hebu tupe rekodi.
Kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa mpira wa Tanzania hii.
Haya, tupe nani?
Mhm.
Subiri kwanza.
Unaona?
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe unachoshindwa kuongea. Hebu leta hoja ya msingi. Hebu leo tuko live.
Wewe unaposema kwa ndio unapokuambia, ndio maana nakwambia wewe unaposema kwamba ndio mimi nakwambia unaposema kwamba
Bro, tuko live. Hebu sima watu wamelipia vifurushi, wanatazama hii show. Sawa? Hebu nipe hoja unaponiambia kwamba nipe hoja.
wewe unasema mpira nyinyi ndio mnaweka kwenye ramani ya Afrika.
Wewe unashiriki mashindano gani ya kimataifa?
Subiri kwanza. Mwanzoni tunaanza, wakati tunaanza kipindi niliwaambia niingie kati. Kuna kamari bado mimi
Hapana, no.
Au kama sisi
kati.
No.
tutagombana, sisi
Subiri.
Basi sogea kidogo.
hatugombani.
Sogea kidogo.
Sisi hatugombani.
Hebu niambie, hebu alete hoja, sawa?
Ila tunaongea kwa hoja. Kwa hoja.
Okay, twende mmoja mmoja sasa.
Hebu lete hoja, alete hoja mezani, aniambie Yanga imefanya 1 2 3 4 5 6 for 4 years, ama ndani ya miaka mitatu ama minne ama mitano.
Mm. Mm. Mm.
Aniambie kupitia record, kupitia hoja, alete hoja.
Mm.
Asiseme tu Yanga ndio baba kwa sababu Yanga ndio imeanza sijui kuzaliwa, then ikaja Simba. Unajua hata kwenye familia unaweza ukawa last born, lakini yule mtoto wa mwisho Mziwanda ndo akawa mwenye fedha na ndio mtoto ambaye anatakiwa apewe heshima.
Swali kwake. Swali kwako.
Sawa. Hebu nipe hizo rekodi zako ambazo
Mimi
Ngoja kuulize swali
unazizungumzia. Hebu
nataka nikuulize swali.
kwanza.
sawa.
Mhm.
Nataka uniambie kitu gani ulichokileta kwenye taifa hili kutoka nje.
Nilichokileta.
Mimi ndio nimekufanya wewe ukashiriki kimataifa.
Hapana. Hilo mimi nakataa mpaka kesho kutwa.
Kimataifa unashiriki kwa ajili ya nani?
Mimi hujanifanya mimi nishiriki.
Kwani nani ameenda?
Mimi kilichonibeba.
Wewe mara ya mwisho kuingia robo finali ni lini?
Subiri basi nikujibu.
Kilichokubeba
Robo finali nimeingia 2017.
ni miaka mingapi imepita?
Sasa miaka mingapi? Si miaka 4 iliyopita.
Miaka 4.
2017 nimeingia robo finali kombe hili unaloshiriki.
Umeingia na timu gani robo finali?
Hii nimeingia kwenye makundi. Hizi nani kombe la shirikisho.
Robo finali umeingia mwaka gani?
Nimeingia kwenye makundi.
Hebu subiri kwanza, mafanikio ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga, hebu tufanye mwishoni, tutakuja kuyazungumzia.
Unaona?
Lakini tukisalia pale kwenye ushabiki, juzi wakati mechi ya RS Berkane na Simba inaelekea, aliongea rais wa heshima wa klabu ya Simba akawaambia mashabiki wa Yanga mnakaribishwa uwanjani kwenda kushangilia, lakini kujitokeza kwa bahati mbaya au bahati nzuri tunaweza tukasema. Hii kwenu mnaichukuliaje? Yani ile nafasi ya ushabiki kupewa ile nafasi kwamba mnakaribishwa sasa rasmi, kutokana na tunafahamu ile mechi iliyopita kulikuwa kuna hizo vurugu ambazo zimetokea, lakini hizi vurugu sio kwamba Simba ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanya vile, hata Yanga pia ilishawahi kufanya hivi. Ni vitendo ambavyo tunavishuhudia huwa vinaendelea, sio vizuri, tunatakiwa tuvipinge vita hivi vitu visiendelee.
Vipo. Yeah.
Na ndio maana naamini hata kwenye mechi hii iliyopita ya juzi, rais wa heshima wa Simba alizungumza kauli hiyo. Nyinyi kwenu mashabiki wa Yanga mlichukuliaje?
Sisi kwetu kwanza, mimi kama mimi binafsi nizungumzie kama kwenye swala la kupigana uwanjani, mimi huwa nachukulia ni ushamba. Kwa sababu mpira pale tunapoenda pale sio kwamba tunaenda kwenye kupigana. Pale tunaenda kuangalia mpira, na mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw, alafu kuna kushinda pia.
Kushinda.
Unaona? Na ukifikia hatua kwamba mtu ukashangilia timu fulani alafu ukampiga, unakuwa hujielewi unachokifanya ni kitu gani. Na kama alizungumza kwamba si twende uwanjani, ndio nina imani waliokuwa na nafasi walienda. Kwa sababu mimi hata kwenye group niliona kuna watu walikuwa uwanjani walikuwa wanasema bana, sisi tumekuja uwanjani isipokuwa tumeogopa kuvaa jezi, tumeenda bila jezi ila tupo uwanjani. Mpaka baadhi ya picha walikuwa wanatutumia jinsi walivyokuwa mashabiki na nini, unaona. Lakini ni kitu kama hicho, na kama ingekuwa inawezekana, mimi kama mimi binafsi ningekuwa naweza kushawishi hilo jambo, itakiwa tufikie hatua mambo ya kwenda kuwapokea wapinzani wa timu pinzani tuachane nayo, kwa sababu sio afya kwenye mpira wetu.
Na ni aibu.
Kwa sababu ikifikia hatua unaenda kuwapokea watu ambao wanatokea nchi nyingine, kesho kesho kutwa sisi tuko hapa leo, baada ya mpira kuna maisha mengine mtaani. Mimi tutakutana na K hapa mtaani bana, tutasalimiana nini fresh fresh. Atanisaidia hata kama nilikuwa na shida. Kuna mashabiki wa Simba wanafanya kazi kwenye ofisi za mashabiki wa Yanga. Kuna mashabiki wa Yanga wanafanya kazi kwenye ofisi za mashabiki wa Simba. Bimaana sisi bado ni Watanzania wale wale. Unaona?
Yeah.
Anapokuja Mwarabu aidha Mkongo au mtu mwingine yoyote, yule ni wa nchi hiyo. Sisi ni wa nchi hii. Lazima tuendelee kuwa ni wamoja. Isipokuwa kwa kila mtu atashabikia timu anayoipenda popote alipo. Ila mambo ya kwenda airport na kwinginepo kwenda kuwapokea watu, ile sisi wenyewe tuliikemea. Kama uliangalia kwenye magrupu yetu tulikemea sana hiyo kitu.
Kai, kuna sawa. Sawa sawa. Kai, kuna sehemu ambapo umewahi kukwama, yani kuna changamoto uliwahi kuipata kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba?
Yeah, of course. Mimi nishanusurika kupigwa kwa sababu ni of course.
Uwanjani?
Lakini ni kipindi cha mwanzoni kabisa wakati ndio K Mziwanda anachipukia, na ni moja kati ya tukio ambalo nahisi ndio limenifanya nimefika hapa ambapo nilipo. Lakini changamoto kubwa ambayo naipata, watu wengi wanahisi Simba ipo kwenye kichwa changu. Yaani wanaamini kwamba Mziwanda anajua kila kitu kinachohusiana na Simba. Kwa hiyo changamoto naipata kubwa sana, maswali ni mengi sana mtaani. Maswali ni mengi endapo labda timu itakuwa inapitia kipindi kigumu, kwa maana inapata matokeo ambayo si mazuri. Na kumbuka kipindi cha katikati hapa tulifungwa, tukadraw, tukafungwa. So ikawa ni changamoto kubwa mno. Yaani ninavyotembea unaweza ukatembea barabarani mtu akikuona akusalimii, lakini moja kwa moja ana direct kwenye swala, kwa nini Simba ipo hivi sasa hivi? So hawaelewi kwamba hata mimi ni shabiki wa kawaida ambaye kwenye kichwa changu pia najiuliza hayo maswali kwamba kwa nini tuna mwenendo huu, shida ni nini? Kwa hiyo najikuta napata maswali mengi na changamoto ni kubwa sana. Lakini pia ninavyosema klabu yangu imenipa thamani kubwa, na maanisha kuna vitu ambavyo vimerahisishwa kwangu. Simba ni kubwa sana.
Kuna mtu mmoja alisha kusema Simba ni lidude kubwa, yani kubwa. Kwa hiyo Simba ni kubwa, na ilipo nifikisha mimi ni pale pakubwa sana. Yani mimi haikunipa fedha klabu yangu, lakini klabu yangu imenipa heshima kwa watu.
Sawa. Sawa sawa. Basi mimi naomba nikupe nafasi kwa kifupi sana, ongea na mashabiki wa Simba na wa Yanga.
Okay. Kitu kimoja ambacho watu wanatamani kufahamu, mashabiki wa Simba, kwanza tuko kileleni. Tunaongoza kundi kimataifa, kwa hiyo kuna tofauti wa baridi la kimataifa na baridi la Msamvu. Kwa hiyo tunaongoza kundi, lakini mashabiki wenzetu wa Yanga tunaupenda utaratibu wenu wa kwenda kuwapokea wageni, kwa sababu tunaamini kila mnapoenda kupokea wageni ndio wachezaji wetu wanaendelea kupata hasira mara mia zaidi, na sisi mashabiki ndio tunapata hasira za kujitokeza uwanjani kuonyesha ule ukubwa na ubora wa Simba. Kwa hiyo shukrani sana.
Shukran Kai. Shukran Kai. Mikidadi, tamba na wewe. Uwanja wako.
Astambe wakataza watu wasiende kupokea wageni.
Mimi nachojivunia na nachowashauri mashabiki wetu, kwanza tujivunie kuwa nafasi ya kwanza kwenye ligi yetu ya NBC. Mpaka sasa hizi sisi ndo tunaongoza, na nachowashauri ni kwamba mwakani sisi tunaenda kushiriki klabu bingwa kwa nguvu zetu. Maneno ya kashfa tumeyachoka, na nina imani bila shaka tutafanikiwa.
Sawa, huyo
Yanga mbele, nyuma mwiko.
Okay, huyo ni K Mziwanda akisema nguvu moja, lakini Mikidadi yeye kuambia Yanga mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Mimi sina la ziada kutokea hapa dimbani, nimemaliza hapa nikiondoka na mashabiki wangu wa Simba pamoja na Yanga. Hatuna la ziada mpaka hapo kesho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini TV3 inapatikana channel namba 197 kwa yule anayetumia dishi na channel namba 131 kwa mtumiaji wa antena. Mpaka hapo kesho tukutane tena.